Shosti Tusemezane.
Hey, mambo jamani. Ha, happy new year. Heri ya mwaka mpya kwa wewe na wewe na wewe na wewe. Ndo kwanza mwaka mbichi, mipango iko lukuki. Unaona kama unataka kucheza kikoba, kama unataka kucheza upatu, kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kufanya diet, yani mambo vururu vururu. Ndo kwanza wiki ya pili ya mwaka, yani mwaka mbichi, mipango ya mwaka mzima tayari, umekuwa frustrated, unadaiwa ada, sijui nini, unataka kuhama, mambo hivi. Ah, ndugu yangu, hebu take a break kwanza, kunywa maji kidogo, jipoze koo kwanza, ehe. Alafu nikwambie unatakiwa ufanyeje. Chukua peni na karatasi, andika unachokitaka. Ukiandika unachokitaka kukiyafanya utafanikiwa, lakini ukiacha macho yako yaone vitu, mfano kuangalia kila mtu kinacho trend na kuona kwamba you have to be there. Ah ah. Have your personal goals kwamba bwana, mwaka huu mimi nataka nifanye hiki hiki na hiki. Afu inaweza asiwe mambo mengi, kwa sababu kuna watu nakwambia wanaanza kukwambia andika sijui nini sijui siku 300 sijui 65 kila siku unafanya nini. Ah, kidogo kidogo, kikubwa tufike, kikubwa uzima. Sawa. Kwa hakikisha unafanya vitu vyako taratibu, kupanga mwaka wako vizuri bila pressure. Hata mwaka wako unaweza ukaanza February, sio lazima tuanze January. Kuna watu wengine January sio wameanza mwaka, January wanakaribia kumaliza mwaka, inategemea na yeye anaangaliaje malengo yake, sawa. Na kuna watu mwaka unaanza kutokana na birthday yake kwenda birthday nyingine, so wewe mwaka wako unaupangaje? Sawa, usiangalie tu watu wanavyoupanga. Kaa mwenyewe afu jiulize, mimi nataka nini? Mimi nataka kuachieve nini? Achana na hizi trend zinazopita. Trend zipo na ukizifuata unaweza ukafa mwenzangu, maana kila mtu ana mikiki mikiki, kila mtu anataka aonekane na mafanikio, anataka kufanikiwa chap chap. Wewe panga ya kwako taratibu, kikubwa tufike. Kila la heri katika mwaka mpya. Kisses.